Bana, wakati kwenye mziki wa banapua kunafanya vizuri, kwenye hip hop tunaona mambo yanaenda sawa, lakini nikiangalia kama mziki wa hip hop kibongobongo hauthaminiwi kama ambavyo wenzetu nje wanauthamini. Tunaona BET walifanya ile BET Hip Hop Awards. Hasa kibongo hivi mziki wetu haujafikia level kweli ya kuwa na tuzo zake? Acha ile swali ni nimpe nafasi alijibie legendary wa muziki wa hip hop Fid Q. Brother, hivi mziki wetu haujafika level ya kuwa na tuzo zake binafsi?
Umefikia na tuzo hizo zipo zinakuja.
Ah, okay, so tutegemee lini tuzo za mziki wa hip hop?
Ni taarifa ambazo kwa sasa zinabakia kuwa sio rasmi, lakini ni vitu ambavyo vipo na ni vitu ambavyo watu wamevizingatia muda mrefu. Kwa hiyo nadhani taarifa zitafikia very soon zikikamilika.
Okay, wakina nani ambao wanaziandaa hizo tuzo?
Of course ili hip hop ni muziki ambao unakuwa unapigwa na wenye kuipenda. Hip hop ina wapenzi wake ambao hauwatoi, umeelewa? Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ngumu, lakini siku hizi wamekuwa wengi, waligundua, wakaenda mashuleni wakasoma vizuri, wakaajiriwa, wakapata na position nzuri ya kazi. Kwa hiyo nao wanataka kutumia position zao kusaidia.
Okay, brother, kuna ma rapper wale ma legendary walikuwa kwenye muziki wa hip hop tangu zamani, lakini siku za hivi karibuni wamekiuka misingi, tuseme, wameanza kuimba miziki ambayo sio hip hop. So hizi tuzo zikija watakuwa pia watawekwa pia kwenye hizo categories.
Mwisho wa siku muziki unabakia huwa sanaa. Kwa hiyo na Shaaban Robert alisema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mpaka, kwa mtu yote anaweza kufanya vyote ambavyo anaona sahihi yeye. Umeelewa vizuri?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo basic unajua hata kuongea kuhusiana na Profesa Jay kufanya singeli na vitu kama hivyo. Hiyo ni sanaa na vile ndivyo ambavyo anaona yeye ni sahihi.
True that. Okay.
Unaelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo atafanya.
Point yangu ndio ilikuwa kwa Profesa Jay. So atakuwepo ama ni aje, ni vipi?
Kwenye singeli mule unapokuwa ni beat ya singeli na yeye amerap, ile inakuwa ni rap, so hip hop. Kwa kama tuzo za hip hop anakuwa haja qualify.
Okay.
Lakini yeye kama mwana hip hop ana qualify kuja kuwa mwana hip hop. Ile ni aina tu nyingine ya muziki akifanya.
Okay.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya tuzo watu labda wanasema kwa mfano watachukua nyimbo za kuanzia mwezi wa pili mwaka huu mpaka mwezi wa tano mwaka huu, au labda mwezi wa saba mwaka huu, mwezi wa nane mwaka huu. Kwa hiyo katika pale zinakuwa nyimbo ambazo za hip hop zimetoka. Kwa kama hamna nyimbo ya hip hop ambayo mtu atoa, mtu hawezi qualify kuingia.
Ah, okay. Bana, poa poa. Asante sana kwa time yako, big bro.
Kwa pamoja sana.
Prince Ramalove, Super Mega.